Majina yangu naitwa Mchungaji Fidelisi Kalinga, na naomba sasa kaa tayari kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Mungu. Tasoma kitabu cha Luka sura ya 16 mstari kuanzia wa kwanza. Neno la Mungu linasema, tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu naomba ili tukomboe muda, nilitaka niunganishe kitu hapo, lakini nisome mstari wa 19, niache hii mistari ya juu. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa, na masikini mmoja jina lake Lazaro wekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu akayainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kuwa wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya. Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Tuombe. Na kushukuru Mungu wa mbingu na nchi ulionileta mahali hapa ili Bwana nimalizie mkutano huu leo na kesho. Asante kwa ajili ya wasikilizaji wangu walio kwenye viwanja vya mkutano. Asante kwa ajili ya wasikilizaji wangu ambao wanasikia wakiwa mbali. Asante kwa ajili ya watakaosikia kupitia mitandao yetu. Wote wajalie kuelewa maneno haya yanayosema, kwa jina lako takatifu. Amen. Bwana asifiwe. Mungu amenipa ujumbe wa kusema na wewe wenye kichwa kinachosema utakwenda wapi ukifa. Naomba nisaidie kumuuliza jirani yako, utakwenda wapi ukifa? Rudia tena, kazie macho, mwambie utakwenda wapi ukifa. Naomba urudie tena mara ya tatu, msikilize kwanza. Inawezekana akakutazama kwa jicho mbaya, au akaona kama unamchulia uchulo, lakini sio uchulo, ni swali la hakika na swali lenye akili timamu. Rudia tena kumuuliza, ndugu, utakwenda wapi ukifa?
Utakwenda wapi ukifa?
Sikiliza nikwambie, ambazo Yesu aliongea. Mmoja aliwahi kuishi katika dunia hii, yeye anaitwa tu tajiri. Aliishi maisha ya anasa, alifanya kila anachoona kinafaa Machoni pake. Alivaa nguo za gharama sana na kutumia mali zake kwa anasa nyingi, kama tunavyoona baadhi ya watu leo. Lakini Biblia inasema ikafika siku akafa. Hebu sema akafa. Yule tajiri ikafika siku akafa, akanyamaza kimya. Haijalishi alikuwa anamtisha kiasi gani kwa watu wake, haijalishi alikuwa na madaa kiasi gani, haijalishi alikuwa mbishi, lakini pakafika mahali akafa. Na maandiko yanatuambia katika nyumba yake kulikuwa na maskini mmoja. Huyu maskini anatambulika kwa jina la Lazaro. Huyu alikuwa na vidonda. Yule tajiri hakutaka hata huyu maskini aweze kushare naye chakula. Kile chakula kilikuwa kinaanguka mezani pake, ambacho mbwa alikuwa wanakila, ndicho hicho chakula ambacho huyu maskini Lazaro alikula. Naye ikafika wakati akafa. Naomba nikueleze maneno machache jioni hii ya leo kutokana na kisa hiki. Biblia inatuambia wale watu wawili waliokufa, kwa maana ya huyu tajiri aliyokufa na huyu masikini aliyokufa. Yule tajiri alipokufa akaenda mahali panaitwa kuzimu. Huyu masikini alipokufa akaenda mahali panaitwa kifuani pa Ibrahimu. Biblia inasema pale kuzimu alipokwenda yule tajiri akaanza kupata mateso, akaanza kupata shida. Aliponyanyua macho yake juu akamwona yule masikini aliyemdharau duniani, yule alikuwa na vidonda duniani, yule alikuwa anaimba mapambio ya kumsifu Mungu duniani, ameketi kifuani kwa Ibrahimu akiwa katika mateso yale. Akasema, Baba, yani Mungu, naomba umruhusu Lazaro achovye nje ya kidole chake maji majini, anidondoshee maji kwenye ulimi wangu, maana ninakufa kwa kiu. Mwambie jirani yako, ujanja huu utaishia hapa hapa duniani. Biblia inatuambia akapata jibu la hapo hapo, akaambiwa, wewe ulipata mema duniani, lakini sasa haya mabaya ni haki yako, huhitaji hata ncha ya kidole cha maji. Stahiki yako ni mateso. Lakini mwenzako aliishi duniani maisha ya kujikana, sasa yuko kifuani pa Ibrahimu, ni wakati wake wa kufurahi. Mwambie jirani yako, nasikia hayo? Biblia inasema yule tajiri akasema, naomba basi umtume Ibrahimu, umtume huyo Lazaro arudi duniani kwa ndugu zangu. Nina ndugu zangu maisha yao na tabia zao kama zangu. Hii tabu niishie mimi, hawa wasipate tabu hii. Akakataliwa, akaambiwa huko wanao Musa na manabii, kama hawatawasikia hao, hata akitumwa mtu kwa wafu hawatamsikia. Akalazimisha, akitoka mtu kwa wafu atamsikia. Akasema no, akabaki na mateso yake. Nina mambo kadhaa nataka niseme na wewe kwenye mkutano huu ambao ujumbe wake nimeomba kichwa kinachosema utakwenda wapi ukifa. Maandiko haya yanatupa habari zifuatazo, yanatupa taarifa zifuatazo. Taarifa ya kwanza yanatupatia ya kwamba lazima utakufa. Tajiri alijisahau ya kwamba ataendelea kuishi duniani, lakini maandiko haya yanatutaarifu ya kwamba mwanadamu utakufa.
Nisikilize, wewe ni marehemu mtarajiwa. Ndio maana tuko hapa kukuhubiri habari njema. Tunafahamu una siku chache za kukaa duniani, utakufa. Huyu tajiri alijisahau. Watu wengi wanaishi dhambini leo, wanasahau watakufa. Tukiwaambia waokoke, wanaona maisha ndio haya haya, wanaona uasherati ndio fasheni, wanaona ulevi ndio fasheni, wanaona ushirikina ndio fasheni. Nataka nikwambie wewe ni marehemu mtarajiwa. Utakataa Injili, huwezi kukataa kifo. Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi. Wewe ni mavumbi, mavumbini utarudi. Hata kama unaonekana ni mrembo, hata kama una heshima kwa watu wako, hata kama uko na watu unawatisha, lakini nataka nikwambie, tisha hao hao, huwezi kutisha kifo. Iko siku utanyamaza kimya na pua yako itasindiliwa pamba, mdomo wako utarudishwa, hautakuwa una uwezo wa kuongea, hautakuwa na uwezo wa kutembea, hautavaa viatu vya mchuchumio, hautavaa kaunda suti, hautavaa hiyo jinsi yako, hautachukua mkono wako ukachukua pombe ukanywa, itakuwa habari imekwisha. Hautamnengulia mtu, hautang'atang'ata vidole, muda utakuwa umekwisha. Shepu yako itakuwa haina maana tena. Wale watu ambao wanakuita mabuzi, hautakuwa buzi tena, maana umekwisha habari zako. Nataka nikwambie, acha kulinga, wewe ni marehemu mtarajiwa. Watu wengi wanakumbuka kifo tukiwa makaburini, utakuta wanadamu. Sijawahi kuona makaburini mtu amevaa kimini, kama na kimini ataazima kitenge. Sijawahi kuona kaburini mtu ameshusha suruali, wote wanapandisha. Wapole, imbisha pambio yote, wataitikia hata kwa nyuma nyuma. Hapo ndio wanakumbuka kuna kifo, lakini wakitoka wanasahau, wanasahau. Na huyu tajiri alisahau, alifikiri ataendelea kuponda maisha, alifikiri ataendelea kuwepo duniani, lakini kuna siku akanyamaza. Na nataka nikwambie, hauna guarantee. Unaweza kafa jioni, umbu mmoja tu anatosha kutoa maisha yako. Wewe unayenitazama kwenye mitandao, unayenisikia kutoka mbali, spika zetu zinafika huko, unafanya kiburi, hutaki kufika hata kwenye mkutano, unalingia shepu yako, unalingia pumzi. Tumeweka mkutano hapo siku kadhaa tukuhubiri ubadilishe mwelekeo. Wewe unaona kuna muda bado. Nataka nikwambie hakuna muda, haujui saa wala siku ya kuondoka duniani. Unaweza ukachemsha chai kabla haijafika kwenye kikombe ukaondoka. Unaweza ukaondoka unakula ubwabwa wako hata tonge hajaenda mdomoni. Wewe ni marehemu mtarajiwa, wakati wowote utaondoka. Na siku moja nasikia padri mmoja alisema, leo nataka niwaonyeshe mtu ambaye atakufa baada ya huyu tunayemzika. Akajaza puto moja upepo, alafu akalirusha, akasema yule ambaye litatua kichwani mwake, huyo ndiye ambaye atafuata baada ya marehemu huyu. Watu walinunua pumzi siku hiyo. Kila likifika kwake anapuliza oh, na yule anasema oh, lilibaki linaelea huko angani. Kila lina akamwambia kaini hapo hapo, litakayetua kichwani kwake huyo ndio anaondoka. Watu wanaogopa kifo, lakini kipo. Utaondoka, na sio lazima ukonde. Unaweza ukaondoka na kilo zako hizo hizo, na sio lazima malizie nywele ya mwisho kusuka. Unaweza ukaondoka umesuka zimebaki mbili. Kifo hakina adabu, kifo hakina heshima. Wakati uasi umeingia, Adamu amekosea kwa Mungu masharti, Mungu akamwambia sasa jeuri ya wewe ni kufa, na akamwambia aondoke hata kwenye hii bustani, asije akala mti wa uzima akaendelea kuishi. Huyu jeuri yake akufe. Sasa nikifikaga mahali hapa na kuona kambilikimu tu, hunitishi chochote. Wewe ni marehemu mtarajiwa. Hata kama umepewa kacheo na serikali na chama chako, lakini wewe ni marehemu. Hata kama ni kiongozi wa dini unatisha watu wako huku unafuga majini, wewe ni marehemu. Hata kama umehusika kuwaondoa wengine wametangulia kwa uchawi Wako iko siku uchawi wako hautakusaidia, utakufa tu. Come on. Lakini jambo la pili, taarifa ya pili ambayo ninakupa, taarifa ya pili ni kwamba ukisha kufa tu pako mahali sahihi pa kwenda kulingana na aina ya maisha uliyoishi. Uko uongo mwingi leo na uko kwenye dini, ziko sala za marehemu, wanawaombea marehemu apewe raha ya milele, siangaziwe na mwanga kama huko kuna TANESCO, hazisaidii chochote. Pako mahali sahihi pa kuishi kulingana na tabia yako. No one can choose. Hakuna mtu anaweza kuchagua. Unakwenda sawa sawa na tabia zako. Mimi nilikuwa kwenye dini, kuna dini moja ilikuwa inatufundisha, inasema simama pale ulipo. Hiyo dini unasikia nikwambie usikwambie. Hii akikwambia kiongozi Bwana akae nanyi, unakataa, unasema kae na roho yako mwenyewe. Unaona hiyo? Mtu anakwambia Bwana akae na wewe, unasema kae na roho yako. Maana anajielewa, akikaa na sisi sio washerati, si walevi. Kwa sababu Bwana akae nanyi, akae na roho yako. Nilikuwa huko. Sasa tulikuwa tunaimba wimbo, njia ya kushoto inaenda motoni, njia ya kulia inaenda kwa Baba. Nilikuwa najikalisha, kushoto inaenda mbinguni, kulia inaenda kwa Baba. Nikafikiri kule ni kitendo cha kuangalia kushoto wapi niende kulia. No. Utakwenda kushoto kulingana na maisha unayoishi sasa, utaenda kulia kulingana na maisha unayoishi sasa. Mpe raha milele alikufa Ijumaa iliyopita. Unaomba sasa ape raha milele. Alikuwa kona ipi? Kona ya Chalinze kutoka juzi. Hizi dini zinatudanganya sana hizi. Na dini zingine ndio unafundishwa, uulizwe maswali kwamba hapa atakuja malaika, akikuuliza swali hili jibu hili. Unamfundisha hapo anakuja malaika akisema hivi, unasema akisema ulikuwa muumini, sema ndio. Ukiona hivi hivi. Uongo mtupu. Sivyo maandiko yasemavyo. Haufundishwi cha kusema ukisha kufa. Wewe mwenyewe angalia hata mahakamani ushahidi wa kuambiwa ni mbaya. Na ukutane na mtu anajua kujieleza, umeambiwa hivi na hivi na hivi na hivi, anasema usema alivaa shati nyekundu. Alafu baadaye anasema ulivaa shati nyekundu, alafu anasema ndugu mheshimiwa hakimu, mimi sijawahi kuwa na shati nyekundu, ninakuwa na mashati meupe. Ah, nimesahau ni meupe, kumbe alikuwa anakuchanganya tu. Anajua huyu aliambiwa. Sasa anataka ufundishe. Ufundisho ulikuwa muumini ndio, jibu ndio. Hakuna kimaandiko, hakuna. Ukisha kufa tu unakwenda sehemu ambayo inastahili maisha yako uliyoishi duniani. Na maandiko yameweka bayana, yanasema hivi: walevi wote, wazinzi wote, wachawi wote, sehemu yao ni kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti. Full stop. Tajiri alipokufa moja kwa moja akaongoza mwenyewe. Huyo kateremka mahali panaitwa kuzimu. Kiebrania wanaita Sheoli, Kiyunani wanaita Hades. Hapo hakuna kuzulula. Ukikaa hapo uko lupango, hamna kutoka. Ni pabaya kuliko gereza la Segerea, kuliko gereza la Guantanamo. Hapo mashetani unakuwa mpira wao, wanakufanya wanachotaka. Wakitaka kupunguza vidole viwili sawa, wakukodoe kwenye macho sawa, ni bidhaa yao. Tajiri akatua pale nkwa, hapo macho yanakutoka kama chura kabanwa na mlango, huna pa kwenda. Na unapokata roho tu, roho yako inaona kule unakokwenda. Ndio maana wengine wanakufa kwa fujo, wanachana mablanketi na mashuka, mara seme naona mapaka mbele, sijui naona nini, kwa sababu roho inaona kunakokwenda. Kama unakata roho sasa, iwe Muhimbili, iwe Amana, iwe Mloganzila, unapokata roho, roho yako inajua mahali stahiki unakokwenda. Tajiri akatua kuzimu, na kule hauzururi wala hauhamihami. Kuzimu sio Yongwe. Unaweza ukahama kamtaa ukaenda sijui kitaa gani mtaa gani. Kuzimu ni kuzimu tu, hakuna kuzimu A na kuzimu B, ni kuzimu tu. Miana dini mingine miongo inasema huwa inaenda kununua biashara kule, hiyo ni kuzimu ya babu yako. Lakini kuzimu ile Aliyeenda tajiri, hakuna mtu anafunga mzigo na kuondoka kule. Huwa wanaenda ulimwengu wa kipepo Uarabuni huko au kwingine, anasema nimeenda kuzimu. Na nyinyi Wakristo kwenda macho, msiwasikilize Wakristo. Hao ndio wanatakiwa kusombwa sombwa. Kama huko kuzimu naweza kwenda kununua sabuni ukarudi, sina mimi niende tu, kunaweza kufanyika biashara huko. Wanakupevusha tuone kuzimu kama umeenda Kariakoo. Kuzimu sio Kariakoo, ni sehemu ya mateso, ni sehemu ya maumivu, ni sehemu iliyokusudiwa kuwagonga gonga, kuwapiga kwa mfu walioishi maisha machafu duniani. Tajiri akatua pale na halalamiki. Umezoea kulalamika hapa duniani unakataa, lakini kule huwezi kulalamika kusema hapa hapa ni fai. No, tajiri alisema mengine, lakini hakusema kwa nini mnanionea mmenileta hapa. Alielewa aina ya maisha yake na akasema kuna ndugu zangu, aina ya maisha wanayoishi mahali panapostahili ni hapa, tuma mtu awaokoe, niteswe mimi tu. Ona ili eneo lilivyo baya, mpaka huyu jamaa anaamua heri aumie yeye, ndugu zake waokolewe. Na hivi hivi ndio maisha yalivyo. Kuna nyumba zingine wote wezi tupu, kuanzia babu mpaka mjukuu, wezi tupu. Kuna nyumba zingine walevi wote, babu mlevi, bibi mlevi, wote wako hapa hii. Ni nyumba zingine ni washirikina, mpaka katoto kakizaliwa tu kanafundishwa uchawi, kuruka na ungo. Leo ninazo habari njema, kabla hujaenda mahali pa mateso, habari njema ni kwamba unaweza kutubu leo. Biblia inaniambia na yule Lazaro akafa, ile jamaa iliishi maisha ya kumpenda Mungu. Nataka nikueleze tafsiri iliyopo hapa. Hatuna tafsiri ya kwamba ukiwa masikini ndio unaenda mbinguni. Tunachozungumza ni maisha. Yule bwana alikuwa hana hela, lakini anampenda Mungu, anampenda Mungu, anaishi maisha matakatifu. Nataka nikwambie, kutesa kwa zamu. Wewe unaona leo unaona leo umeulamba, unaona leo umeinuliwa, unaona leo mambo yako sawa, unaona leo huu ndio ulimwengu wako, ulimwengu wako. Iko siku, iko siku, iko siku, iko siku, iko siku, iko siku. Ninakumbuka siku moja nilikuwa natoka Joburg, nilikuwa natoka Afrika Kusini, ni ndege pale, ile ndege ilikuwa inalala, alafu kesho yake ndio unachukua ndege ya kuja Tanzania. Yale majamaa yakaingia mahali pa starehe, pana wadada wako pale wamevaa, unafikiri wanafanya kazi benki, ukahaba wanaofanya kama biashara, yani mnakubaliana kabisa na risiti. Wakatambia umechoka sana, unahitaji kupumzika, unataka upumzishwe, upi kati ya sura hii na hii? Wewe unachagua mrembo sana unayomtaka wewe, maana mrembo ni mrembo kwa mtu mmoja, anaweza kuwa mrembo kwa huyu na huyu sio mrembo. Kwa hiyo kanajipitisha, kingine kanafanya hivi, kingine kanafanya hivi, tungine ndio tunatembea tunafanya hivi. Mimi nilikuwa naona vyote kama vibintankoi tu. Majamaa yanachangamka pale, yanachangamka pale, lingine linabeba huyu, lingine linabeba huyu. Wakasema utapigwa na baridi mpaka asubuhi, na sasa ni saa 3 tu, mpaka asubuhi unapigwa na baridi. Vyumba viko hapo hapo. Mimi hata sielewi, najiimbia nyimbo na tuziimbe tena za alizotupenda mbele, tuonane milele, tuonane mbinguni kwa Baba. Nikiwaangalia nasema hawa hawajui, wanafikiri haya ndio maisha, kumbe sio maisha hata siku moja. Wanafikiri hapa ndio, wanafikiri hapa wamepata, kumbe wamepatikana, kumbe wamepatikana. Wananiona mimi ni mjinga, wanapiga vilevi, mimi wananiona nipo tu, nipo tu, sina hata wasiwasi, ninaelewa ninacho kinywaji zaidi ya vinywaji vingine, anaitwa Roho Mtakatifu, anaitwa Roho Mtakatifu. Ninaye mpenzi, ninaye mpenzi zaidi ya wapenzi wengine, anaitwa Kristo Yesu, alionifia pale msalabani akaninunua kwa gharama kubwa. Wao wanaona wanapata. Nataka nikwambie, mwambie jirani yako, iko siku. Wewe acha utuone walokole ni wajinga hivi. Na Lazaro alikuwa anaonekana ni mjinga, jinga kabisa, jinga. Wewe kufanya biashara miaka fulani, nilikuwa nachukua samaki kule Mtera, sehemu moja inaitwa Izazi. Kule bondeni kuna wahuni wengi sana, kuna wamama wameenda kujiuza kule. Nimefunga matenga yangu, nilikuwa napakia na kwenda na matenga mpaka sehemu moja anaita, nilikuwa napaita pana jina moja Mabatini. Sasa Kila kijana wale jamaa zangu walikuwa wameshafunga mzigo, kila mtu ametoka na mlembo wake. Na vidada huwa vinajitahidi hapo, vile midomo kama kwale. Nafanya. Sasa wakanipambanisha na mimi kadada kamoja, wakasema wewe mfuate huyo ni mlokole, lakini hebu jaribu kumlokolesha uone kama ataacha ulokole. Yule jamaa mwingine akaondoka na toroli moja la punda limepekia matenga yale makubwa, mwingine akaondoka, mimi naondoka na toroli la kwangu, nakuta kadada kamedandia juu. Wewe unataka nini? Kamenyamaza kimya. Na mimi nikanyamaza kimya. Sauti kaniambia usiongee. Nyamaza. Nikanyamaza tu. Nimegeuka hivi. Ananiangalia sura kama wanajeshi. Sasa wale wenzake wakasema, kazana muongelesha hao ni walokole, usipowaongelesha hawaeleweki. Ananiongelesha mimi nimenyamaza tu. Alipoona safari haina mazungumzo akashuka. Aliposhuka mimi nikablangeti. Huyo nikafika nimeshusha mzigo wangu. Nataka nikwambie hao wengine wote hawapo. Walianza kukohoa, mara wakohoe, mara kenji zimepanda. Mimi nadunda mpaka leo nafanya kupunguza kilo kwa kufanya mazoezi asubuhi, na paki gari langu natembea, kilo zikae sawa, niko safi kinoma. Mwaka juzi nilikuwa nafanya kwenda kufanya check up pale wapi? Da group pale. Akasema mapafu yako ni kama mtu mwenye miaka 25. Come on. Hallelujah. Yaani miaka 55 wanasema una mapafu kama ya miaka 25. Sina ujanja zaidi ya walionipa Yesu. Nilipokubali habari njema nikaamua kumpokea Yesu. Yesu amekuwa afya yangu, Yesu amekuwa uzima wangu, Yesu amekuwa baraka zangu, Yesu amekuwa amani yangu. Wale wameondoka. Wengine nimefanya nao biashara Dar es Salaam kwenye masoko mbalimbali hapo. Nilikuwa nafikia Magomeni pale, Mikumi nilikuwa na chumba pale. Usiku wanaenda kwenye kutesa huko, wanaenda Bilikana siku. Uwanja wa fisi wanakwenda huko. Mimi nasikiliza nyimbo za Mwasumbi nyakati hizo, nimeweka redio yangu iliko hapo. Tusikie ni mfano wa kuamini kwake Ibrahim. Na Abrahamu hakubisha, nasikiliza kaseti yangu ndani. Natikisa kichwa hivi. Nataka nikwambie leo hawapo. Leo hawapo. Na kama wapo wengine wamechoka vibaya mno. Lazaro alikubali kuchekwa. Unajua huko ni kuchekwa. Unaonekana mwanaume nusu. Kama sio mwanaume kamili. Come on, lakini mimi ni mwanaume kamili. Nina mitoto tena mirefu. Baada ya kuoa nina mitoto mizuri mirefu kabisa. Wewe unanioneje? Lakini jamaa lililomshiba Yesu, ninafahamu nitakufa, lakini sitaki kufia mikononi mwa shetani. Nataka siku ikifika nimeondoka, niende zangu nikapumzike kwa Baba. Lazaro alipokufa akapokewa kifuani kwa Ibrahimu. Ndio sehemu inayemfaa kila aliyeokoka. Haijalishi unachekwa, unapigwa na mume wako, majirani wanakuchukia, ndugu wamekung'ong'a, acha wakung'ong'e, una nafasi mbinguni. Acha wakudharau, una nafasi kwa Bwana. Siku ukifa, maandiko yanasema umelala. Haleluya! Na sisi hatukuombei, hatuna sala za kijinga hizo. Mimi wala mchungaji Mfanda hatukwambii Bwana mpe raha ya milele, maana alishakupa ukiwa duniani. Raha ya milele iko ndani ya moyo wako. Ukiamua kuokoka unaanza kuonja mbingu leo leo, unaanza kuona uzuri wa mbinguni leo leo. Huingii mbinguni kwa kusaliwa, unaingia mbinguni kwa maisha yako. Unaishi ukiwa kanisani, unaishi ukiwa mitaani, yale maisha unayaishi, ule utakatifu unauishi, ndio tiketi yako ya kwenda mbinguni. Sema amen. Jamaa kakaa mahali panaitwa kifuani kwa Ibrahimu. Unasikia? Unajua kwa nini nasema kifua? Kifua ni mahali pa kubembelezea. Mwambie jirani yako, iko siku nitabembelezwa. Sema tena, iko siku nitabembelezwa. Na hakuna mtu apendi kubembelezwa. Jana nilikuwa natoka Iringa, niko na mke wangu, nikamwambia kijana wangu alikuwa anaendesha gari, mtoto wangu wa kwanza, nikasema, bwana, nataka saizi nisikilize nyimbo. Kuna binti mmoja ninampenda sana, anaimba vizuri sana. Yaani huyo binti nikimsikia tu huwa moyo wangu unafurahi, unafanya hivi. Akasema nani yako naye? Nikasema flash naye. Unajua Ndio naongea, mke wangu yuko hapo. Unatafuta nini? Tunatafuta talaka hapo. Nikasema ni binti nimemsimia kabisa. Mama akapewa hekima ya kunyamaza. Na wakati mwingine wanawake muwe mnanyamaza, sio kuingilia haraka haraka. Yule kijana kwa sababu nimemwamuru na nimesema huyu binti akiimba huwa naona kabisa moyo wangu umesuzika. Hata nione maumivu ya maisha. Na nikamwambia na wimbo aweke wimbo namba fulani. Akachomeka. Kuchomeka, unapiga wimbo wa mke wangu. Alifurahi, unajua. Yaani baba wewe. Yaani baba. Yaani baba. Nikasema upigwe mpaka tunafika da. Unaona nilipombembeleza. Huo ni ubembelezi wa akili wa wanaume, lakini uko ubembelezi wa mbinguni. Bwana atatubembeleza kwa kazi tulizozifanya, kwa maisha matakatifu tuliyoishi, kwa kujikana tulikojikana. Jamaa likaanza kuleta ubosi. Naomba mtume Lazaro. Akasema hatumwi mtu hapa. Umezoea kutuma tuma wewe. Wewe kama unafanya bosi bosi hapa, ukifika huku unafagia chooni tu. Hakuna ubosi kule. Akaambia tumwi mtu, anasema mtume huyo ulimzoea kumtuma duniani. Wacha watu waone hivi hivi. Na unayenisikia, kama unadharau mtu aliyeokoka aliyo jirani yako, iko siku utatamani. Yaani jamaa alikuwa na vidonda, hasemi naona kinyaa vidole vyake kunirushia tone la maji. Anasema hata kama kuna vidonda anirushia hivyo hivyo. Mtu mmoja alisema kama hujui kukimbia hujawahi kukimbizwa. Wewe ukitaka kujua hapa watu wana mbio, atokee simba hapa. Alafu muone yule aliyesema mguu unauma, kama utauma. Kama hauponi ghafla hapa. Anatamani maji ambayo hayawezi kumgarikisha hata sisimizi. Ingalau mdomo, koo limekauka, yako mateso. Na ukumbuke kithiology, hapa mahali huyu mtu aliteseka sio jehanamu. Hapa yuko lock up, anasubiri kwenda jehanamu. Haya ni mateso, hii ni starter. Anateseka vibaya, anasema ninateswa vibaya. Ukisha kufa tu, hatuelewi jehanamu ni lini, lakini wewe unaanza kupigwa kibano sawa sawa. Kwa nini uende kwenye mateso hayo? Na sisi tunahubiri injili hapa, na unaweza kuahirisha safari hiyo. Ni nini? Ni chipsi, ni hipsi, nini? Ni utajiri, ni nyumba ambayo hiyo nyumba unaijenga, siku ukifa, tukitoa maiti yako Mloganzila au Amana au Muhimbili, tunakupitisha tu kwamba uo hapa pita, ondoka haraka. Wanasubiri ibada hapo nje. Tena waingia watu wote wachungaji tu, wataingia mara moja wanatoka. Tukifika pale sharp, dam dam dam, kwisha. Wafiwa, Mungu awabariki. Huyu bwana huko asiendelee kuipenda hii nyumba, toa nje. Hapo hapo anakutoa. Ndio unailingia nyumba hiyo. Ni nini? Ni gari ambalo linaweza likapata ajali likakubana tumboni ukatapika mpaka chai uliyokunywa asubuhi na ukaondoka ulimi kwa nje. Ndio unachokilingia. Unalingia nini? Cheo. Cheo hicho ulichopewa cha kisiasa. Unalingia nini? Nafasi ya ukubwa kwenye ukoo wako. Unalingia nini? Sura na yenyewe imeanza kukunjana hiyo. Unajitahidi, unapaka lipstick lakini bado makunyanzi hapo tu. Unajitahidi, hata mimi najitahidi kweli, kadri siku zinavyokwenda najitahidi, lakini hakuna. Sura inakataa, inakwambia wewe sasa unaanza kuwa babu, wewe unaanza kuwa bibi. Ulikuwa na maziwa saa 6, sasa ndala. Na kama sio ndala saa 6 yatakuwa saa 6, yatakuwa ndala tu. Na kisha unayapa majamaa yananyonya kila mtu, ndio basi yatakuwa kwa basi. Unalinga nini? Unajitahidi tu kunyanyua, ukienda Karume tusidilia unyanyue nyanyua kidogo hivi, unanyanyua nyanyua. Sasa ukinyanyua na vingine tunajua tu umenyanyua, maana kana kutembea unatembea hivi.
Ndio unalinga hicho. Nini unalingia? Heri ulinge umpate Yesu jioni ya leo. Ulinge umpate Yesu jioni ya leo, ili kitokea kifo uwe na mahali pazuri pa kwenda. Maisha ni mafupi mno. Ndugu yangu naisikiliza ukiwa mbali, maisha ni mafupi mno. Hata hiyo nyumba unaijenga unaweza usimalize. Unaloga wenzako ujenge nyumba, ukifa haya matoto yenyewe uliozaa yanaweza kageuka yakauza 50,000 tu. Wewe unapigika jehanamu. Ulinunua, ulijenga nyumba kwa dhuluma ya damu za watu, na wenzako wanapiga bei ovyo ovyo tu, maana hata hawajui maumivu yako. Heri umpate Yesu jioni ya leo. Heri umpate Yesu jioni ya leo, abadilishe maisha yako, ili Yesu aanze kuandaa mahali pako pa kwenda. Wale waliookoka sasa hawaendi kifuani pa Ibrahimu, wanaenda mahali panaitwa paradiso. Hapo mahali wanafurahi, wanafikiri wamefika mbinguni, kumbe ni bado. Hiyo ni starter tu. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimeenda kuhubiri kijijini, nilikuwa vijiji fulani huko vyenye mamba. Unapopita mtoni lazima uchape maji na fimbo ndio upite ng'ambo ya pili. Nilifanya kazi ngumu, nilisulubika nikachafuka huko kijijini. Wakati narudi niko na simu langu la Motorola, yale masimu ya zamani. Nimefika Mikumi, nikasikia simu inaita, linaita lile simu, sijui libazi lile, sijui lini lile. Lipoita wakasema tunakuhitaji leo Mbezi Beach. Nikasema mimi niko mbali, niko mbali, siwezi kuja Mbezi Beach, niko kijijini. Wakasema kuna ibada maalum, ibada hii ni ya kuwakumbuka wamishonari wanaokwenda maeneo magumu kufanya kazi. Nikasema hongereni sana, lakini hata kama nitawahi sitakuja, yaani nimechafuka hasa. Wakasema hivyo hivyo tunakutaka na uje na mke wako. Nikampigia simu mke wangu, na alikuwa huko Kuchanika, alikuwa naye na kisimu fulani vilikuwa vinaitwa visimenti vile, si alikuwa kwenye mti kikakamata, ilikuwa inaita hivyo, hata kama umelala utaamka tu. Sio simu za sasa hivi wanaziminya. Zamani hizo ikiita simu ndio heshima, lipiga hata mbele ya basi, nibebe nibebe, ndio safi. Akaitikia, nikasema tukutane Ubungo, tumeitwa huko Mbezi Beach. Tukaondoka tukaenda, nikamkuta Ubungo, tukaondoka kwenda Mbezi Beach. Tulipokwenda Mbezi Beach tukaenda hoteli moja ya kifahari sana iko baharini. Mimi nimefika kule, ujue Chanika kipindi hicho ilikuwa sio iko hivi. Unajua Chanika imechangamshwa na Injili, na watu wa Yongo nataka niwaambie Chanika imechangamshwa na Injili. Bila Injili mngekoma nyie. Heri mpokee Yesu tu sasa hivi. Sasa nimefika kule niko kichanika chanika hivi. Nimefika kabla nikapigwa ka kikombe kamoja starter. Yaani nilikula sisi tunaitwa tu nini tule kwenye kikombe tu. Mnaitaka nini siku hizi? Sitata. Nikapiga sitata. Nilipopiga sitata wakasema hivi bado, mimi nikakinga tena, naomba tena mniongezee. Kumbe sitata uongezeke. Na wafundisha nyinyi msio mkitilia aibu siku nyingine. Nikasema mniongezee. Wakasema hii ni sitata, kuna vitu vingine vinakuja. Nikasema mke wangu, kama tututu tutamtamu tu ndio tunaanzia, vinavyokuja vitakuweje? Na vilikuja mara pa, nikaona kimekuja kitu fulani, mara pa kitu kingine, lakini bado unajua shida ni shida tu. Ninakula huku nawaza hii safari ya Chanika mziki wake, maana sasa tunaenda saa 3 saa 4, mziki wake ukoje kurudi? Lakini unajua niko pale kufarijiwa, si ndio? Niko pale kufarijiwa. Hawa ni watu tu. Je, Mungu? Niko pale kufarijiwa. Kile kijasho jasho kimeisha. Na mke wangu nimwambia unijie na shati. Nimetoa shati kwa mahali fulani, nimevaa shati ngalau ngalau. Ile naendelea kuhangaika na tutamtam tule. Na kula huku nawaza sasa safari ya Chanika itakuwaje usiku na daladala chache. Mtu mmoja akaja akanigonga bavuni, akasema kuhusu safari ya Chanika tutakupeleka mpaka Chanika. Nilipomaliza tu akasema twende kwenye gari. Nikaingia mlango wenyewe kile kigari ilikuwa anakutakaja kufungulie wewe. Unafunguliwa hivi. Unafikiri zizi la ng'ombe. Ukiingia unaulishwa nguu. Lakini nakwambia humo mimi niliona kama niko kwenye ndege hivi. Tunatembea kile kigari kinafanya hivi. Mke wangu yuko pembeni nasema haya si ndio maisha haya. Sasa kwa Bwana Yesu ni zaidi. Kwa Bwana Yesu ni zaidi. Kuna zaidi ya starter niliyopata kule. Kuna zaidi ya chakula nilichopata kule.
Kuna zaidi ya usafiri niliyopata kule. Waliokoka watanyakuliwa, watapanda juu kwa mbawa bila kunyanyuliwa hapa chini. Hao kama Enoko, hao kama Enoko, hao kama Filipo kule Azoto, huyo tutanyakuliwa kwa usafiri wa ajabu, sio kwa kigari kile nilikiona kama kuruza kipindi hicho. Uko usafiri bora ulioandaliwa kwa wacha Mungu watakaokutwa hai na waliokufa watanyanyuliwa kwenda mbinguni kwa Baba. Sema amen. Chagua leo unataka kwenda wapi? Alikokwenda tajiri kulingana na maisha yake ya dhambi, au alikokwenda Lazaro kulingana na maisha yake ya utauwa. Naomba usimame. Simama pale ulipo. Ukisimama mshike mkono jirani yako. Naomba kila mtu amshike mkono jirani yake. Na kama wa jinsia moja na wewe itakuwa vizuri zaidi. Alafu mwambie tusogee kile kiwanjani tukamalize mkutano kwa pamoja. Wewe mpiga keyboard, anza kupiga keyboard kidogo kidogo, nisikie sauti yake. Hili ni zoezi la haraka mpaka kule nyuma. Shikaneni mikono alafu mtembee mje hapa. Watu wa Mungu, mnanielewa ninachokisema. Na unaisikia maneno haya ukiwa mbali, unaisikia mahubiri haya ukiwa na mbali, kwa sababu umeheshimu, umetega masikio kusikiliza. Hapa mwishoni usiache kusikiliza, tumalize pamoja. Na wewe unanitazama kwenye mitandao, utakao nitazama kwenye mtandao, sikiliza sana hii haya maombi ya mwisho na kwenda kuomba. Yanaweza kwenda kubadilisha hatima yako. Watu wengi wamedanganywa leo, wanasubiri maombi akifa, ndugu wamuombee. Yaani unataka wakuombee mpaka somo yako mwenye jina sawa na wewe akuombee. Hakuna hicho, hakijasemwa na maandiko matakatifu. Maamuzi yako unayofanya sasa ukiwa hai ndiyo ya msingi sana. Leo unaweza ukaamua ukifa unataka kwenda wapi leo. Kama utaamua kuokoka, ukifa unakwenda mbinguni. Mahali alipokwenda Lazaro ni mahali pa watu wanaomcha Mungu. Lazaro anawakilisha wacha Mungu waliopo duniani leo. Tajiri anawakilisha waovu waliopo duniani leo, jinsi ambavyo hawajali. Bwana u sehemu ya rafiki yangu wewe, katika safari ya nitatembea nawe pamoja pamoja nawe, pamoja pamoja nawe, katika safari yangu tatembea nawe, imba pamoja pamoja nawe, pamoja nawe, katika safari yangu nitatembea nawe. Baba Mungu wa mbingu na nchi, asante kwa ajili ya maneno haya nimesema na watu wako wa Yongwe na vitongoji vyake, walio kwenye viwanja hivi na wanaosikia sauti hii wakiwa mbali, na hata wale watakaotazama mitandaoni. Wajalie neema kila ambaye anataka kuja kwako kuyatoa maisha yake kwako kama alivyofanya Lazaro, mjalie neema. Wewe hujapungukiwa mahali pa kuwapeleka watakatifu wanaoamua kukubali Yesu kama Mwokozi wa maisha yao. Kila atakayeamua jioni ya leo, Yesu mpokee, maana wewe unaupenda ulimwengu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema unaiachilia kwa wanaume na wanawake wanaosikia Injili. Tuko kwenye maombi na umefunika macho yako. Wewe unasema, mchungaji, mimi jioni ya leo natamani kuokoka. Hata mimi nilifanya hivyo.
Miaka 35, karibu zaidi ya 35 iliyopita, niliamua kwenye viwanja kama hivi, nikaamua kuokoka. Walioniona mjinga ni vyao vyao, lakini mimi nafurahia maisha ya wokovu hata leo. Unasema mchungaji, nataka nimpokee Yesu leo. Sikuelezi masuala ya dini, inawezekana una dini, hata mimi nilikuwa nayo, lakini nazungumza kuokoka kwa maana ya kumaanisha kumpokea Bwana Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Unanisikia unasema, mchungaji, nimepata neema hii siku ya leo ya mkutano, heri nimpokee Yesu. Tukiwa tumefunika macho kwenye mkutano huu, nyosha mkono wako nikuombee. Wewe unaotamani kuokoka jioni ya leo, nyosha mikono yako nikuombee. Nyosha sana. Mungu awabariki mnaonyosha mikono. Nyosha sana. Na wewe unayenisikia ukiwa uko nyumbani, muda huu unaweza kanyosha mkono wako hapo hapo nyumbani. Na wewe unayenisikia kupitia mtandao, utatenda hiki kinachosema ufanye. Na Yesu wa ajabu na wa uzima asiye na upendeleo atashika maisha yako. Maisha haya ni mafupi mno. Mimi ninaposafiri huwa najiandaa. Siku moja nilikuwa nakwenda Nairobi, nikamwambia mke wangu, nimekuachia kadi yangu ya benki hapo na usisahau namba za siri. Akasema, mume wangu, kwa nini unazungumza hivyo? Nikasema hapa duniani sio petu. Mimi najua siwezi kufia mikononi mwa shetani, lakini wakati wote Mungu akiamua kunichukua atanichukua tu. Tuna maisha ya wakati wote, unaweza kutoka kwenye dunia hii. Utaenda wapi ukifa? Utaenda wapi? Wewe unanyosha mikono, Mungu awabariki wote mnaonyosha mikono. Rudia maneno haya nyuma yangu, sema: Ee Yesu, nimesikia habari zako ya kwamba mahali pa kwenda baada ya mimi kufa panategemea maisha ninayoishi sasa. Leo ninaamua kukupokea wewe Yesu, uwe mwokozi wa maisha yangu. Ingia ndani ya moyo wangu, fanya mabadiliko makubwa, zifute dhambi zangu zote kama wingu zito, na kupokea Yesu uwe mwokozi wa maisha yangu, na jina langu uliandike kwenye kitabu cha uzima. Tangu leo wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa wokovu. Asante Yesu kwa msamaha wako. Amen. Nanyi mliokoka kwenye mkutano tangu siku ya kwanza au lini au tangu ulipoanza mkutano uliokoka, nyosha mkono wako. Nyosha hivi. Basi naomba uje hapa. Na wewe ambaye uliombewa kwenye mkutano huu, njoo hapa. Uliombewa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ya mkutano, siku yoyote uliombewa, njoo hapa. Kuna mazungumzo nataka nizungumze na wewe, tafadhali sana. Njoo hapa. Na wewe unayetaka kuombewa leo, na wewe simama hapa kwenda hivi. Asante sana. Nyinyi Mungu awabariki sana. Nataka niwaambie mtakuwa majasiri sana kesho mkija ibadani hapo asubuhi. Mchungaji atawaambia ratiba. Watu wengi wanaoishia nje ya mkutano baada ya mkutano kuisha huwa hawafaidiki. Wanasema ukitaka ujue uhondo wa ngoma ufanye nini? Uingie ucheze. Hapo ndani pana mafundisho, hapo ndani pana mafafanuzi. Kama uliombewa ukawa mzima au pepo akakutoka, pana mafundisho namna gani mapepo hayatakurudia tena. Pana mafundisho ukitoka hapo ufanye nini ili uendelee mbele bila kukwama hapo njiani. Usikose kuja hapo kanisani kesho. Kutakuwa na ibada nzuri na kubwa sana. Nawaeleza kama mchungaji, mimi nawajua watu wanaoabudu hapa waliokutana na Mungu na Mungu amewasaidia. Wala hakuna kutozwa fedha kama kwenye maimani mengine ambavyo mnaambiwa. Yesu alisema mmepata bure, toeni bure. Unaweza ukashangaa yale yalikuwa yanakutesa miaka yote yameisha, na fedha zako unafanyia mambo mengine ya maisha badala ya kugharimia matibabu yako, badala ya kugharimia ulinzi wako. Weka mkono kwenye moyo wako, nitamke neno la baraka. Shetani asikuonee tena. Rako pesaki ya sondaba rako rekose kenteriba rianto borasa kamparia weria kanda rabayotelias versa kontemeneso.
Ya ajabu katikati yetu, katika jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, uweza wa jina lako na nguvu ya uponyaji, mapepo yote kwa jina la Yesu Kristo, achilia miili yao, vifua, matumbo, vimbe zote kwa jina la Yesu, achia mwili wake, toka, toka,
Katika jina la Yesu, hila za adui, hila za mashetani, vifungo vyote vya uovu, kila aina ya mateso yaliyotesa watu hawa ninayaamuru kwa jina la Yesu. Asiwatese tena, Asiwatese tena.
Toka nje vifungo, nguvu za mapepo, nguvu za mizimu, nguvu za mashetani.
Vifungo vya giza, maroho ya mashetani, vibwengo, mapepo, majini, makata, maimuna, subiani, toka wote kwa jina la Yesu.
Haya, toweka, ondoka, ondoka, toka juu ya mwili wake kwa jina la Yesu.
Naachilia mamlaka ya Yesu, naachilia nguvu za Bwana, naachilia moto, moto wa Bwana Mungu aliye hai, moto wa Simba kabila la Yuda, Yesu wa Nazareti akuponya.
Wewe uwe mzima, Yesu akuponye mwili wako uwe mzima sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uponywe, ufunguliwe hicho kifungo, hayo maradhi, hayo majini, hayo mapepo, toka majini na mashetani yote, kila mahali, kila mahali, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Baba, linda mioyo ya watu hao, linda mioyo ya watu hao, linda mioyo ya watu hao, isiteswe tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shandalabaka, shandalabaka,
Toka majini na amuru uzima mwilini mwako. Wewe Yesu akuponye, Yesu akuweke huru, bali na mateso, bali na kila aina ya kifungo.
shandalabaka, shandalabaka. Oh, seketi. Kwa jina la Yesu,
Yesu wa Nazareti, yeye aliyejaa uzima, yeye aliyejaa uweza, yeye aliyejaa mamlaka.
kwa jina la Yesu, ikonia ampuse lakonias tekorias rakonemos kariaso kanaboyoni.
Leo leo roboshaka likorobosaka likoreboshaka. Yesu shuka, Yesu shuka, ambulia uzima na uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hapo tayari, hapo tayari, mnatoka nye mashetani, toka wote, toka wote kwa jina la Yesu, toka wote, out now.
Majini na mashetani yote hayana sehemu, hayana mamlaka, hayana sehemu, hayana sehemu ndani yako. Toweka wewe, wewe jini, mwana wa laana, mwana wa laana, mizimu yote, rebo shaka, moto, moto, kwa jina la Yesu.
Orabakapakapashaka otakapasika torebo rakamanambos
Natamka uwe huru, uwe salama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
rakonesha otabakanda shakeno lakonemo shakonemo rakamo.
Leo Yesu wa Nazareti, anayetawala, anayemiliki, anayetenda, anayeponya, anayefungua, Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye nguvu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo, natamka neema, natamka baraka, natamka uzima. Ninafungua minyororo yote ambayo shetani alikufunga, ninaikata katika jina la Yesu.
Toweka, toweka leo kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ng'oka minyororo yote, ng'oka vifungo vyote, ng'oka laana zote katika jina la Yesu.
Majini yatapiwe, yatoweshwe. Ni marufuku kuishi humu, kuishi na mapepo, kuishi na majini, kuishi na masupiani, kuishi na makata.
Ikoneshi, ikoneshi. Nataka shemasi moja ajabu, shemasi moja ajabu, shemasi moja ajabu.
Toka nje kwa jina la Yesu.
Ampakayas kamarano katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rebo shaka, litorobo shaka. Yesu shuka, Yesu achia uweza na nguvu, uweza na mamlaka, uweza na ushindi kwa jina la Yesu.
Mashetani hamna nafasi, hamna nafasi, hamna nafasi. Roho ya uonezi hamna nafasi. Haya, muachie, muachie leo, muachie leo kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, ee Yesu, uliyejaa neema, uliyejaa upendo, uliye mkuu, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, uliyetukuka, uliyejaa uzima wa wanadamu, uliyejaa uzima, uliyejaa uponyaji.
Na achilia nguvu kubwa, nguvu ya mwana wa Mungu Yesu ikufungue vifungo vyako. Funguka, funguka, funguka leo kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu.
Na leo, na leo usikie uponyaji, usikie uponyaji.
Okisakamana, okisakamana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hofu, maumivu, mateso yako wewe mama, wewe mama, Yesu akuponye, Yesu akuponye, Yesu akuponye, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima, ujawe na furaha, ujawe na ushindi.
Roho za mashetani, roho za majini, kila aina ya kifungo kilichokufunga ninakiondoa kwa jina la Yesu. Chomoka. Shandalabakabasi. Neema ya Bwana na iyashike maisha yako, na iyashike maisha yako, na iyashike maisha yako, na iyashike maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rebo shaka rikarabatu. Haleluya, haleluya, katika jina la Yesu. Rebo shaka rikorobosika, uwe mzima sasa, pokea uponyaji, usiteswe tena, usiteswe na majini kwa jina la Yesu.
Uwe mzima shakine katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia neema ya Bwana, naachilia neema ya Mungu, naachilia neema ya msalaba iyafunike maisha yako na kuyaongoza kwa jina la Yesu Kristo.
Uweza wa Yesu, nguvu ya Yesu inatembea mwilini mwako, mwilini mwako, mwilini mwako, mwilini mwako, mwilini mwako.
Mamlaka ya mwana wa Mungu isiachie maisha yako, ikuongoze, ikutunze, ikusaidie kwa jina la Yesu.
Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, yeye ambaye anaishi, yeye ambaye anatawala, yeye ambaye ni mkuu, Yesu wa Nazareti, na libarikiwe jina lako, na liinuliwe jina lako.
Asante Yesu kwa vifungo na mateso ya mama huyu na hila kwa mama huyu na uonezi kwa mama huyu, ukuachie mama huyo huru katika jina la Yesu.
Haleluya, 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 haleluya.
Ikanarabashika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Fundi mitambo,
Mamlaka za giza, vifungo vya mashetani, kila aina ya mateso, sasa ninaiamuru hayaanza kuondoka kwa jina la Yesu.
hazina nguvu za kutosha, maiki hazina nguvu ya kutosha. Hebu usiruhusu.
Kama kuna pepo baya, toka, toka kwa jina la Yesu,
Rebo saka, rebo saka, rikorombo saka. Yesu ambaye unaponya wenye maradhi, waliofungwa na mashetani.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa.
Haya, haya, ondoka, haya, ondoka, haya wewe jini, haya wewe mashetani, haya mashetani yote, toweka,
Vifungo vyako vyote vinakuacha, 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 vinakuacha,
Kwa nguvu moto hapa yeposhaya haya toka yeposhoke ikorobosaka.
Mayando. Haya, chomoka wote.
Natangaza leo mashetani yaliyoishi mwilini mwako na mazingira yako na kwenye nyumba yako, kwenye familia yako, kwenye jamaa yako, kwenye nyumba yenu, kwenye mtaa, majini yote haya chomoka, toka nje, toka nje ya upepo, yachie, yachie, yachie masikio, kinywa chako, we mzima, we mzima, toka leo, toka.
Chomoka, mnataka nini hapa? Mnataka nini hapa? Toka. Nawapiga pale mlipojificha. Nawachoma. Nawachoma kwa jina la Yesu. Haya. Haya, kwa jina la Yesu. Chomoka wote, chomoka. Chomoka wote, chomoka kwa jina la Yesu. Chomoka wote, wote, wote. Wote mnachomoka. Mnachomoka wote. Mnachomoka wote. Toka utaratibu wako. Haya, kwa jina la Yesu. Mnachomoka. Mnachomoka. Mnachomoka wote. Mahali mmejificha. Mahali mmemkamata mwanaume. Haya, mwache. Mwache.
Yesu, Yesu anakomesha, Yesu anatembea, Yesu anatembea, Yesu anatembea, Yesu kinaeleweka, kinaeleweka kwa jina la Yesu.
Mwache. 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 Mwache mdomo. Mwache shingoni. Mwache kwenye kifua. Haya, ondoka. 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 Ondoka.
Roho Mtakatifu anakuponya, Roho Mtakatifu akuponye uwe mzima wewe.
Ondoka kwa jina la Yesu. Come on. Shaka papakayas. Haya, mnaondoka, mnaondoka. Mnaondoka wote, mnaondoka. Mnaondoka wote, mnaondoka.
Nasema mahusiano na mizimu yote yebosoke yekere baba baba.
Malizika. Malizika wote, malizika. Malizika kwa jina la Yesu, malizika wote. Haya, chomoka, chomoka. Chomoka. Chomoka.
Yesu, Yesu wa Nazareti akuweke huru wewe, akuponye.
Yes, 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 yes.
Natangaza mashetani, ondoka, ondoka, uwe mzima.
Toka, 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 toka. Haya, ondoka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Rembo seke reka baba baba.
Haya, mnaondoka, mnaondoka. Mnasubiri nini? Mnaondoka, mnaondoka kwa jina la Yesu.
Yesu mwana wa Mungu uliyejaa uzima na uponyaji na uzima na uweza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti, hayo maumivu na mandoto ya kuzimu yaliyotualika, mashetani yote na mahusiano yote yavunjike.
Toka wote. Shaka. Ikakakakakakakaka. Shakakakaka. Rafamasha. Undarabakaya. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, nawekea mikono shuka anayeumwa kuliwa kwa mikono yako zikaguse kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Reboseka rimbambare bereka. Yesu ambaye anatawala akufanye mzima, akuponye leo.
Shene Amen.
Haleluya! Naamuru uponyaji, uwe mzima, usirudiwe tena. Remba shaka na mapepo na yaamuru leo mwisho.
Ondoka, ondoka, mliobaki mmeondoka. Haya, toka kwenye kinywa chake, toka, toka, toka hapa mkai, toka. Haya, kwa jina la Yesu, chomoka, chomoka wote. Shando muna masaka, chomoka wote, chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu, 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 chomoka kwa jina la Yesu.
Pepo mwana wa laana aiondoka kwa mwanamke huyu, toka, panda utoke, yote yaliyokaa humu uliyotembea nayo kwa jina la Yesu, hata na ulioyanunua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, malizika, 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 majini yote mwisho kutawala mwili wa mwanamke huyu na kumtumikisha na kumtumia na kuishi ndani yake.
Ikoto lake shanda telo lako mshika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, mnaondoka. Vifungo vya kiganga, vifungo vya kiganga, vifungo vya kiganga, vifungo vya mizimu, mizimu ya ukoo, toka, toka wote kwa jina la Yesu, toka wote kwa jina la Yesu, mnatoka. Roho za mizimu mnatoka. Haya, mnatoka, mnatoka. Ni amri, ni amri, toka.
Haya, haya, malizika, toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Reba shandere makoria.
Shinda na makana. Hebu nyosha mikono juu namna hii, nyosha mikono juu, sema Baba, tuko kwenye viwanja hivi, tumebakiza siku ya kesho, tunaomba malaika zako watande kwenye anga hili, mashetani na majini hayana nafasi tena.
Mungu mkuu, mfalme mwaminifu, Mungu mwenye nguvu.
Yesu, hili ni wingu lako, malaika wako watande wingu hili. Tunakataa utendaji kazi wa majini na mashetani yote. Tunaachilia mamlaka yako na bendera yako ya ushindi tamalaki mahali hapa, na imebaki kesho. Bwana kajitwalia utukufu kwa makuu utakayotenda katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Makofi kwa Bwana Yesu wakati tumleta mchungaji.